Ndugu mwandishi habari, mshanizoea.
Naam.
Acheni kukalili.
Tuache ukalili.
Acheni kukalili.
Naam.
Huu ni msimu mpya.
Ni msimu mpya.
Na maajabu mapya.
Naona msimu mpya umepoa na jezi kali nzuri, bleach hapo juu, Unazungumziaje kwanza tukio hili kubwa adhimu ambalo nyinyi kama nyinyi Simba ndio waasisi wakubwa sana kuanzia mwaka 2012?
Kwanza ndugu mwandishi wa habari na Watanzania wote, nakupa taarifa. Najiita Malaika Simba sasa hivi nabadilisha jina. Najiita Malaika Soa.
Malaika Soa.
Yes.
Ah, kinywele hiki.
Kwa hiyo huu ni msimu wa Soa.
Naam.
Na ndio maana kwamba nimejiandaa kwa ajili ya kumsupport Soa. Kwa hiyo tujiandae kisaikolojia. Tamasha letu ni bora sana, lakini pia tamasha hili ni kwa ajili ya kufurahia tu. Hatuna jambo lingine. Tunajiandaa kwa ajili ya kuwashenyenta tarehe 16.
Tarehe 16 mtani.
Tarehe 16 ndio siku yenyewe ya tarehe 16, na ndio siku ambayo mimi Malaika Soa nitaweza kukamilisha ahadi yangu.
Ahadi gani tena ndugu yangu?
Mimi nilishasema nina ahadi mbili.
Naam.
Tarehe 16 Yanga Africa au mwiko nyuma akinifunga mimi Malaika Soa rasmi nahamia Yanga Africa.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza nahamia Yanga Africa.
Ya kweli haya?
Sio, unaelewa?
Ya kweli?
Niko sahihi na naomba hii clip muhifadhi. Watanzania wote naomba wakinifunga tu tarehe 16 nahamia Yanga Africa. Lakini ahadi nyingine ya pili, tarehe 16 akitoa tu sare Yanga Africa.
Sare.
Sare.
Sasa tarehe 16.
Hiyo tarehe 16.
Tarehe 16 haina sare ile, ni mshindi lazima apatikane.
Akitoa tu sare Dakika 90 nimemwekea mke wangu Ally Kamwe.
Dakika 90 au?
Rasmi mimi namkabidhi mke wangu Ally Kamwe. Na ni kwa mimi mwandishi habari, mke wangu ni mzuri. Hata wewe ukimuona ana kila aina ya sifa na vigezo vyote anavyo. Kwa hiyo Ally Kamwe nitamwambia amchukue mke wangu aishi naye.
Yaani umeweka dhamana ya mke kwa Ally Kamwe.
Yes. Najua mke wangu ni mzuri kuliko mke wa Ally Kamwe. Hamfikii, sio kwa sura, bodi mpaka urefu. Hamfikii. Mke wangu ni mzuri. Kwa hiyo nitampatia Ally Kamwe ili apate aende akadisevie au akajibodoe mke wangu. Nitakuwa niko radhi akitoa sare Ally Kamwe.
Dakika 90 hiyo.
Dakika 90. Maana sasa ametoa kichwa. Ametangaza Ally Kamwe.
Kichwa si nichi hapa?
Kwani amesema hivi?
Nasema kichwa chenye kipara au kisugu?
Marhaba. Amesema anataka kichwa. Watapiga kichwani. Na ndio sisi tukasema kama mnataka kichwa, sisi nao pia tumejiandaa. Ahmed Ally akasema chukueni karanga mbichi, chukueni na vumbi la mkongo, tafuneni halafu mjipake. Tumsubiri tarehe 16 kichwa tumpatie.
Wewe huyo.
Na mimi Malaika Soa sina miujiza. Nimetoka nyumbani leo, nimetafuna kilo moja ya karanga mbichi.
Usiniambie.
Wallahi tena. Mungu awe shahidi. Kilo moja nimetafuna Kwa ajili ya tarehe 16 nimpatie kile ambacho Ally Kamwe alichokitaka ni kichwa.
kwa ajili ya tarehe 16.
Sio nzuri. Kwa hiyo nasema na yeye anasema haya kwa sababu sio tunasema kwa sababu ya kikosi changu cha Simba ni miongoni mwa kikosi bora sana nchi ni kikosi cha Simba. Wana wachezaji ambao ni uwezo mkubwa sana. Ukiangalia Soa msimu uliopita amecheza mechi 17. Ana goli 15. Niambie ndugu mwandishi habari, mchezaji gani nchi toka imezaliwa alishawahi kuwa bora kama Soa? Hakuna. Lakini niambie ndugu mwandishi habari kwamba tuna watu pale akina Dese Mukwala, akina Selemani Mwalimu, tuna akina Kante, akina Mahema, tuna akina Nabi Kamara, akina Mlingo, tuna yani kila engo. Simba msimu huu tumekamilika. Na ndio maana nasema ahadi niliyoitoa sio nabahatisha, na ahadi niliyoitoa hata bosi wangu aliyeninunulia jezi na kunifanya kwamba nywele zangu ziwe black. Sawa, anaitwa Tajiri Chonjo kutoka Dodoma.
Tajiri Chonjo kutoka Dodoma.
Yes, huyo Chonjo ndio amenigaramia vitu vyote hivi hapa.
Zingatia huu muonekano.
Muonekano wangu wote huu. Na ameniambia nisiwe na wasiwasi. Chochote nikihitaji nitapata. Malaika Soa sasa hivi shida tena basi.
So Malaika wa Simba tulifute.
Malaika wa Simba itabaki katika peji zangu na akaunti zangu.
Ila sasa hivi ni Malaika Soa.
Ukiniita niite Malaika Soa.
Kinywele kimoja hichi.
Marhaba.
Anajiita Black Lion
au ni black mweusi au kunguru mweusi, au simba mwani.
Simba mweusi
Kuna kunguru au simba mweusi, na maana kaitwa Soa. Kilugha kwetu soa maana yake ni maji ya mto ambayo yanayekimbia yanazoa kila kitu, na ndio maana ya Soa.
Hiyo ndio Simba.
Kwa maana yake hii ndiyo Soa.
Sasa Malaika Sowah. Hii Simba Day ni kama ina takriban kama miaka 13 tangia muasia yaasisiwe na mzee wetu mzee Dalali na wengine kuiga. Hii Simba Day kwako huwa ni tukio la aina gani kwako? Yani siku zote unapokuja kushuhudia matukio kama haya, ni yani inamaanisha nini kwako?
Simba Day ni tamasha ambalo kwamba viongozi walikaa walilianzisha kwa ajili ya kama kufanya sherehe ya mwaka ya klabu ya Simba na mashabiki na wanachama wote kukusanyika kwa pamoja, kwa sababu katika vikao vyote ambavyo vinakaliwa wale ambao mashabiki hawezi kuingia, sio lakini wanachama ndio wafanyaje, wanaingia. Kwa hiyo tamasha la Simba Day liliandaliwa kwa ajili ya kuwakusanya mashabiki, wanachama na viongozi mbalimbali wa Simba Sports Club tufurahie, na ndio maana tukaweka wasanii ambao wanaimba nyimbo za Simba Sports Club, akina Alikiba na wengineo, sio? Lakini Simba Day tunachukua timu kutoka mataifa mbalimbali kwa ajili kuweka kama challenge ya friend match, kujiangalia kwamba je, tunaelekea katika msimu ujao, je, wachezaji wetu tunao wako vizuri kweli, ambao tuwasajili wanafanya kitu kikubwa, si umeelewa? Na ndiyo tafsiri na maana ya kuweka Simba Day. Kwa hiyo ndio maana unaona leo uwanja umetapika. Mimi niko kutoka saa 4, lakini uwanja mpaka sasa hivi ndani umejaa watu wote, naona hapo tena kuingia ndani. Sijui Simba Day tunahakikisha kwamba Simba sisi ndio timu pekee ambayo tuna nguvu na tuna upendo na tunaipenda kabisa Simba Sports Club.
Tutegemee nini humo ndani?
Tutegemee kufurahi, kuenjoy. Tutegemee kufurahi na kuenjoy. Tusitarajie majonzi au maumivu. Wana Simba waingie uwanjani waende kufurahi. Huko ndani kumenoga. Waswahili walisema rudi nyumbani kumenoga, sio dhambi hujaua. Hata mwandishi habari kama wewe huko nyuma mwiko, rudi nyumbani, huko Simba kumenoga.
Ya, mbali na Jonathan Sowah, ni wachezaji gani ambao unategemea leo uwaone uwanjani na ambao wanakuvutia sana na unatamani sana uwaone katika pichi na the way mwalimu atakapokuja na hiyo approach yake kuwaelekeza na vitu kama, ni wachezaji gani ambao unatamani nje ya Jonathan Sowah?
Nikimtoa Jonathan Sowah, anayefuata anaitwa Nabi Kamara.
Nabi Kamara.
Kamara ambaye ni namba 3, lakini ana namba maalum. Anacheza kila namba katika klabu ya Simba. Natamani muone. Lakini pia natamani muone Kante ambaye ni yule tuliwapiga ngashabe wakamchukua Kante, tukamchukua Kante. Natamani muone mechi ya leo.
Kwa yule kwamba mliwababaisha.
Walikuwa na wasaliti mwe ndani.
Yaani wenyewe mna Conte nyewe wao wamemchukua Kante. Kwa hiyo mliwababaisha.
Yaani sisi tumechukua mchezaji, wao wamechukua Gawasa.
Okay.
Si mwadhuri eh? Lakini pia nataka nimuone mwingine ambaye ni kijana hatari sana. Anaitwa Ibrahim ama Abraham.
Yeah, Abraham.
Abraham, nataka nimuone Abraham uwezo wake. Michael Abraham anatoka kule nchini Ufaransa. Nataka nimuone Ufaransa alipokuwa anawatesa, na je, hapa ndani ya Benjamin Mkapa hatawanyanyasaje hawa majirani zetu? Kwa hiyo kipimo cha leo ni kipimo ambacho atanipa picha kwamba mimi kule Ufaransa sikuwa tu nakula bata, nimekuwa na watesa na nimekuja Simba kwa ajili kuja kuwanyanyasa nyuma niko. Kwa hiyo leo hawa wachezaji ndio kuwaona, lakini wa mwisho tamani kumuona anaitwa Mahema.
Mahema. Neo Mahema.
Mahema tamani muone ni namna ipi alivyokuwa anacheza kule pale South Africa, ambaye kutoka ile timu ambaye pendwa Mamelodi, alivyokuwa anacheza na ubora wake. Nataka hapa leo nimuone Mahema yule. Mahema yule ndio Mahema huyu. Sio eneo nzuri eh? Baada ya hapo nitawaambia tamani tarehe 16 tukiingia uwanjani tuingie na sahani ya wali.
Kwa unataka kuniambia Malaika Sowah kwamba msimu ujao Simba hawatakuwa na kisingizio chochote cha kusema kukosa makombe na vitu kama hivyo?
Hatuna. Simba msimu huu sio ujao ndio tunaanza kesho kutwa. Tarehe 16 tunaanza. Simba msimu huu hatuna kisingizio cha aina chochote. Sio eh? Hatuna kisingizio cha aina chochote kile. Yaani iwe kipa iwe makipa. Tuna kipa nambari 1 Tanzania.
Tuna kipa nambari 1 sawa kule nani kule Burkina Faso. Sasa wewe uniambie wapi kule sawa. Alafu tuna wachezaji ambao wana quality kubwa na uwezo mkubwa sana katika nchi. Unasemaje Simba msimu huu tuwe na pressure? Jezi yetu kama hii hapa hii. Hii jezi inaitwa ya dola. Iangalie. Dola hii. Simba tunatumia dola. Baada ya mechi mbili naiomba TFF Simba tuhamishe ligi, watupeleke sawa Morocco au kwa Egypt.
Ha?
Baada ya mechi mbili Simba tunaomba tuhamishwe nchi hii, watupeleke Morocco au Egypt, ndio size yetu.
Hapa Bongo hamna timu.
Hakuna, sisi tunatumia dola. Tunatumia dola. Haya, niambie klabu ipi hapa nchi inatumia dola inatafuta Simba?
Hamna.
Umeona ndugu zetu wamefanya kitu, wametoa jezi ya kanisa. Wametoa kitu, wametoa nani? Wametoa kitu, wametoa alikuwa cha urafiki cha umbea. Wametoa kitu Mwenge mbio mbio. Sasa wana nini? Mwanzo wa safari ndio mwisho wa safari. Wameanza vibaya na watarajia kumaliza vibaya. Simba tumeanza vizuri na pia tunatarajia tutamaliza vizuri vizuri. Si umeelewa vizuri? Yes.
Bana, nikushukuru sana Malaika Soa, nikutakie kila la heri kwa Simba hii, Simba Day, na Mungu awatangulie.
Inshallah.